Uongozi. Vipi sasa, unawaambiaje uongozi, waachane nao, wamwache Mgunda au waendelee na mchakato?
Wafanye kila hali bwana, huyu Mgunda apewe timu hii Karima, kwa sababu kama kuna South Africa walimwamini Mosimane, sasa kwa nini na sisi tusimwamini Mgunda?
Tano tena.
Hiki kilio tulishaimba muda mwingi, tukae akitufelisha tutaona akatufelisha, lakini kwa sasa hivi tunaona vitu anavyotupa. Mgunda kwanza wanamwita uncle, Mgunda faza, anajua kujenga wachezaji. Tumekuja na timu ilikuwa dhaifu hali, watu haina fitness, wachezaji wabovu, watu wanasema nini, lakini umewaona leo unawaona wale kina Enonga wote hawapo, weka pembeni hapa, una utoto sijui, weka pembeni. Umeona kikosi tulichoweka, lakini hatari, kila ukigusa wanateleza kama kambale, alafu
Tena Jumatatu
Kuna wale mashabiki
aise, hatari bwana, hatari wewe. Haya bala bala
Mzaramo, mashabiki wamekataa kuja uwanjani. Dabi ya Mzizima lakini haikuwa na watu. Hiyo ni nini manake?
Wenye nongwa watabakia wawe na nongwa yao, lakini anayojua Simba hii ya Mzaramo basi aungane na Mzaramo kuja kusupport hii Simba.
Yes, waambie. Uwanjani hatuachi
Anayojua Simba sijui ya try again au Mangungu, wale ni viongozi waliokuwa wapo kwenye idara ya uongozi wanatuongoza, lakini Simba hii wajue ya Mzaramo, kwa sababu Mzaramo najiona kama shabiki namba 1 hivi au namba 2.
kabisa,
Kwa hiyo kama wananisapoti mimi kuja kuiangalia Simba yao, basi ndio fursa hii. Kama ninavyotaka kwenda kumshtaki Benchika kanifikisha huku, ambayo mwanzo niliposti watu wakaniona mie mnafiki, Mzaramo sijui chawa nini nini, alokuwa hawataki watoto wadogo. Ye mipango yake ya sasa hivi sio mipango ya baadaye. Siwezi kuwa na mchezaji miaka 23 24, mchezaji wangu mimi awe miaka 28 sijui ngapi. Ndio maana alikuwa anafikiria pale anamweka Saido namba 9, anamkosea heshima. Saido ukimweka namba 9 hawezi kukubali kukaa pale pale, lazima ashuke chini aje kuonja mali. Kwa hiyo kule Mohamed Hussein akipiga cross nani anaigua? Sisi Ntafu anaweka kifuani, anaanza moja, tunashambuliwa sisi. Hayo ndio tulivyo. Kwa hiyo ina maana huyu Juma Mgunda kaangalia, kaona mpira unachezwa na vijana. Lakini unajua nilisema mwanzo, mnajua mtu mchezaji mkubwa star anamiliki akili tu, lakini kijana anamiliki fitness, anamiliki hali ya kujituma, kila kitu, kwa sababu bado yupo. Lakini yule mchezaji mkubwa, ye kazi yake kuhakikisha katoa pale, kachukua nani, kapita, kamwekea pale, basi kwenye njia tu. Lakini yule unamuona hata akipokonywa anakuja kupokonya huko. Leo umemuona Barua alikuwa anaenda kupokonya kule, Chasambi unamuona anakuja mpaka sehemu ya namba 6 pale kuja kupokoa. Yule yule ninayomwita Subaru anakuja pumzi nyingi. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wakubwa hao wao
Mzaramo, kuna watu wamechukia Simba kushinda, unawaambia nini?
lazima wachukie. Mimi nawaambia tu Mzaramo Kalonga kobwi na umoto midevu yokwaka, waendelee kupuliza moto huku ndevu zinaungua.
inaungua. Yes.
Asante sana, ndio hicho bwana.
Kudi
Duchu.
Nakwambia. Ndio nakwambia
Mzaramo bwana,
wape msemo wao wa mwisho,
waendelee tu.
unawaambia nini?
kwidina imoto.
Mimi na mashabiki wangu wote wote kina Mau Kigamboni, mimi nipo na furahi.
Yeah.
Sasa yeye anayochukia ananuna, kisa Mangungu sijui try again, basi aendelee kununa. Sio tunayopenda Simba yetu na tunafurahi, tutakuja uwanjani na naamini sasa watu mashabiki zaidi ya 30,000 wanaanza kubadilika sasa, wanamuona Mgunda bora.
Tunakuja uwanjani na tunapata furaha. Mechi ya Kagera lazima waje.
Mwanzo walisema oh, Mgunda sio bora, sasa wanamuona Mgunda bora. Mgunda atatufikisha nchi ya ahadi. Kwa nakwambia mimi nakwambia mwakani klabu bingwa huenda nikachukua mimi nikiwa na Mgunda.
Watu wakajua hizo tatu leo watakuwa wamekula Simba leo.
Mzaramo, unaondoka hivyo nyumbani?
Naondoka hivi vipi?
Unaondokaje?
Naondoka.
Nataka muondoko wa kinyumbani nyumbani.
Muondoko wapi wakati mimi siondoki na miguu?
Eh?
Gari sio hapo hiyo. Chuma imepaki hapo, naondokaje sasa na nini?
Kwa Kagera mnaenda mkiwa swafi Bukoba.
Na wasiwasi gani bwana? Tunakwenda kule kwa ndugu zangu wa Bukoba, basi tunaungana vizuri pamoja kuhakikisha kuokota pointi 3 pale Bukoba, lakini tuje kuokota tena pointi 3 nani Dodoma, alafu tutakuja kumalizia huku na wana Simba ambayo walokuwa hawawezi kusafiri. Ndugu zangu wako bize na kazi, wako bize sijui na majukumu yao mengine, lakini hali ya kusafiri hawana, basi tutakuja kuungana hapa.
Shukrani.
Tuonane wakati mwingine.